Nimepata nafasi ya kupiga story na Benson katika mengi ambayo nimezungumza naye. Kwanza naomba uanze kwa kuniambia au kutuambia Ben, nini hasa kilitokea hapa katikati, kwa sababu kuna ukimya fulani ulikuwa umepita Benson. Nini tatizo mzee baba?
Naam, I think ni changamoto tu za maisha na changamoto za kimziki pia, lakini now I'm good na niko hapa.
Okay.
Yeah, sure.
Kuna tatizo lolote la kimanagement labda liliingilia hapo katikati unavyozungumzia kwamba ni changamoto za kimaisha na muziki?
Kwanza kikubwa sikuwahi kuwa na management kabisa. So sasa hivi niko kwenye management ambayo inaitwa Major T Entertainment. So ndio maana unaona Benson naweza kutoa back to back, naweza kutoa kufanya video call, naweza kufanya audio call. So right now niko vizuri na nimekuja kwa nguvu zote na naweza kuambia watu watarajie mambo makubwa kutoka kwa Benson. Yeah, sure.
Sawa, ukitupitisha yani mtu akirudi nyuma kwenye historia ya umetoka wapi unaenda wapi, ulitoka kule kwenye masuala ya kuwa
Nilikuwa bartender.
bartender mpaka kuwa mwanamuziki. Usiniambie hapa karibuni wakati umeyumba yumba kimuziki hujatoka, ulirudi kwenye kazi yako ile ile tena.
Hapana, hapana. Kikubwa nilibase pia sana kwenye biashara kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nikiwa nikiwa kifinancial vizuri naweza kuwekeza vizuri kwenye mziki wangu. Unajua sasa hivi mziki umekuwa biashara kubwa sana, so lazima uweze kuwekeza ili uweze kutengeneza pesa nzuri. So nilikuwa naamini nikifanya hivyo naweza kufanya vizuri zaidi. So baada ya kupata management naona imeniongezea nguvu na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo nilikuwa na wish. So I'm good, yeah, sure.
Umezungumzia back to back, una ngoma zipi ambazo umeziachia sasa back to back, kwamba kwenye hii management mpya Benson pia mpya huyu hapa?
Na ngoma mpya inaitwa Uji, na video mpya ambayo amefanya director mkubwa anaitwa Didi, ambaye pia nilifanya naye ngoma ya Hauzimi, video ya kwanza Hauzimi. So utaona pia director amekuwa na msanii amekuwa pia. So alafu pia nimefanya collab pia na Lord Music ambaye anafanya vizuri pia kwa sasa hivi. So collab yetu naweza kusema ni wimbo wa mapenzi ambao ni mkubwa na ni mzuri sana kwa sababu ni wimbo ambao tumeongelea idea ya tofauti. Unajua mimi na Lord Music tumefanya nyimbo za kuumizwa. So tukasema tufanye idea ya tofauti. So ni wimbo ambao tume appreciate yale mwanamke ambayo anayafanya kwenye mahusiano. Unajua nyimbo nyingi tumekuwa tukiwakandamiza tu kwamba huyu ameniumiza, amenifanyia hivi, amenifanyia hivi, lakini wanapokuwa wanafanya mambo mazuri huwa tunashindwa kuwasifia. So ni wimbo mzuri kwa wapendanao na unaweza kusikilizwa kwa kila rika. So yeah.
Umemzungumzia Lord Music, lakini hapo nyuma ilikuwa inaonekana ukimuona Benson unamuona Jay Melody. Yani mlikuwa mna kama mapacha, kama ndugu washikaji wanaonekana. Of course THT iliwa connect sana pia kwa namna moja ama nyingine. Ile connection iko wapi nowadays?
Bado tunawasiliana lakini hatuna ukaribu ambao tulikuwa nao mwanzoni. Nafikiri ni kwa sababu ya kikazi. Unajua kwenye maisha kila mtu anakuwa na hatua zake. So hatua zinaweza zikawa zinatofautiana, au kwenye maisha kila mtu anakuwa na kurasa wake. So inawezekana ukurasa wa mtu mwingine unakuwa umeshafika na mtu mwingine bado hujafikia. So nafikiri hizo ndo sababu kubwa.
Hashiki simu yako?
Hapana, anashika simu yangu na ananipigia, na naweza kusema yeye ni ananipigia mara nyingi zaidi ya mimi ninavyomcheki. Yeah, sure.
Sawa, mpaka kuna kipindi watu walikuwa wanasema da, I say kama unaweza kumsaidia Benson jamani, mumsaidie Benson, yani oya amekataringi huko mtaani, atamaniki, ana maisha magumu kinoma yani. Hem, tuambie ukweli wa hii sentence. Stories zilikuwa ziko hivyo kiukweli.
Kiukweli watu wengi wanaongea vitu vingi. Wanaongea vitu vingi tofauti kuhusiana mimi na Jay, lakini mimi naweza kusema sio mtu mbaya kwangu. Unaelewa, naweza kusema ni mshikaji wangu, lakini hatuna ule ukaribu ambao ulikuwepo mwanzoni. Yeah, sure.
Mapenzi hajahusika kuwagombanisha.
Hapana, hapana. Hapana, nafikiri kila mtu unajua kwenye maisha vitu huwa vinabadilika. Hamwezi mkawa kwenye sehemu moja kwa wakati wote. So nafikiri mambo ni mengi, mambo ni mengi. Nafikiri sijui niiwekeje, lakini mambo ni mengi, mambo ni mengi. Mambo ni mengi ambayo yanaongelewa, mambo ni mengi ambayo yanatokea, lakini kikubwa we are good. Yeah, sure.
Vizuri kama mko poa. Tuzungumzie sasa kazi zako mpya, mtu akitaka kuzipata ukiachana na kutazama kupitia Clouds TV na kuzisikia kupitia Clouds FM na Clouds TV, mtu anazipata kwa mtindo gani?
Kazi zangu kikubwa kama nilivyokuambia mwanzoni, niko kwenye management nzuri na management kubwa ambayo uongozi wake uko Arusha na Marekani pia, ambayo inaitwa management na ni Major T Entertainment. So kazi zangu ziko kwenye all digital platforms na pia iko kwenye YouTube channel yangu Benson 1, na pia Instagram official Benson 1. Ukiingia pale unakuta link ambayo inakupeleka moja kwa moja YouTube na kwenye digital platform zote. Yeah, sure. Yeah, sure.
Haina noma. Tazama kule, shika kipaza hiki, wakabidhi wa Tanzania kazi zako zote kwa kuwakumbusha majina na akiandika jina gani kitu gani kwenye hizo platform wanakupata. Alafu unatupa akapela kidogo ya ngoma yoyote ambayo unataka wewe kutuzawadia leo.
Si ndio? Shubidubi mwenzio napenda uji, usinyime makusudi, pigo za nenda rudi, nipende nikupende, nipende nikupende. Hii hapa ngoma yangu inaitwa Uji ambayo amefanya Alright, na video amefanya Director Didi, ni video kali, so enjoy mziki mzuri wa Benson kutoka Major T Entertainment. Na pia nina collab ambayo nimefanya na Lord Music inaitwa Asante, iko kwenye YouTube channel yangu na all digital platform, so enjoy. Pia na TikTok natumia Benson 1, unaweza ukaipata pale ngoma zangu zote, na Instagram natumia official Benson 1, utapata pia linki zote za ngoma zangu pale. So enjoy mziki mzuri wa Benson, na nawapenda sana na appreciate sana support yenu. Love you.